Changamoto zimekuwa ni sehemu ya maisha, na wanakuambia maisha ni kitu kikubwa sana chenye vipande vidogo vidogo vya furaha, lakini vipande vikubwa vikubwa vya shida, taabu, misukosuko. Wapo wengi wameanza safari zao mbali, hatujui, lakini tunawaona katika mafanikio yao. Wameanzia chini, hakuna anayejua kuhusu wao, lakini walipofika juu, makofi yote yalielekea kwao. Hapa ni katika ofisi ya Stemo Properties. Hapa ofisi hii unavyoiona ilianzishwa na mwanamke mmoja mwenye malengo, mwenye ndoto, ambaye aliamua kuanzisha kampuni hii. Nia ni kuhakikisha kwamba anaondokana na swala la kuajiriwa na kuamua kujiajiri mwenyewe kupitia Stemo Properties. Lakini pia kupitia yeye, wasichana wengine na wanawake wengine wameweza kupata sehemu za kujishika na kuweza kusukuma maisha yao. Mimi na wewe hatujui alianzia wapi, alifanya nini, nini kilimsukuma kuingia katika tasnia hii ambayo imechukuliwa kwa kiasi kikubwa na jinsia ya kiume. Michangamoto ni zipi? Mimi sina ninalojua, yote utayapata kutoka kwake. Samson Kesi, Mr. Samfact ndio presenter wako, swaiba wako wa dhati. Nitakuwa nawe hapa Jitambue Forum. Weka notification ya on, like, share, subscribe na comment uweze kuyapata yote kupitia Jitambue Forums. Karibu. Habari za wakati huu?
Nzuri za kwako. Mimi naitwa Agnes Fulmens. Mimi ni director.
Wazo la kuanzisha Stamo Properties kama taasisi lilianzia wapi na muda gani sasa tokea uianzishe? Lakini pia kwa ujumla, kwa ambaye hana ufahamu juu ya Stamo Properties, Stamo Properties inajihusisha na vitu gani zaidi? Kwa hiyo tungependa kujua ilianza vipi, ina muda gani kuanzia sasa, lakini pia inajishughulisha na nini?
Okay. Stamo Properties ina miaka kama 4 sasa hivi kuelekea 5. Na nilipata wazo kwa sababu nilifanya kwenye kampuni kama za viwanja. So baada ya misunderstanding zilizotokea nikaona it's better na mimi nikafanya vitu vyangu kwa maana nilikuwa tayari nina uzoefu. Yeah, na Stamo Properties inahusika na uuzaji wa viwanja na nilianza nikiwa na mradi mmoja na mwisho wa siku sasa hivi tuna operate miradi mingi sana hasa Kigamboni. Na tunatoa hati na nina imani mteja akifika kwetu ana enjoy. Yes.
Ukimwangalia wewe ni mwanamke, lakini pia kumekuwa na wanasema nadharia kwamba mwanamke mpaka awezeshwe, mwanamke mpaka apewe nguvu. Nguvu hii uliipata wapi? Lakini pia kitu ambacho kinaweza kufanya wanawake wengine ambao wanahitaji kuingia kwenye jambo kama hili, nini wafanye na nini wazingatie kabla ya kuingia humo?
Okay. Sitaelezea kwa ukubwa sana, lakini yes, tuliwezeshwa na watu wengine kwa sababu unapokuwa na wazo lazima uli-expose kwa watu wengi ili yule mtu aone kama hichi kitu kinaweza kikafaa au kitofaa. Kuna muda unadharaulika, unaona kama unaweza kweli hiki kitu huyu mtu anaweza kafanya kweli, lakini kama una nia na unatamani kufanya, unafanya. So kwa upande wangu mimi nilipeleka kwenye familia yangu likakubalika. Na wakati naanza nilianza na mtaji mdogo sana na sasa hivi mtaji uko mkubwa. Yes.
Ushindani uko vipi kati ya me na ke? Kwa sababu tunaona tasnia hii kama imeshukuliwa sana kwa upande wa wanaume, kwamba tunaona kuanzia madalali, sababu hii sio madalali, lakini kuanzia madalali, kuanzia ambao wanazifanya hizi shughuli, kuanzia watu wenye makampuni ambayo mpaka sasa hivi yana trend mjini. Ushindani uko vipi? Ni namna gani umeweza kujiposition wewe kama wewe na kuweza kujitafuta kwa miaka hiyo minne mpaka hapo ulipofika?
Asante mtangazaji. Ushindani upo, sawa, lakini ili uonekane uko vizuri zaidi au uko vizuri zaidi ya watu wengine au makampuni mengine, lazima ufanye vile vitu ambavyo mteja anavistahili. Kwa mfano, ukiuza kiwanja na ukamwahidi mteja utampa hati, unatakiwa umkabidhi hati yake kwa ule muda ambao umemwahidi. Lakini pia ukimwahidi uongo, maana yake utakuwa unajishushia thamani. Mteja mmoja akianza kucomplain kwenye kampuni yako, maana yake anaharibu kampuni nzima. So kutoka imeanza mpaka kufikia sasa hivi, ingekuwa kama nafanya vitu visivyo, ninaamini ningekuwa nimeshaanguka. Kwa hiyo hili ni compete na watu wengine, nihakikishe vitu vyangu vyote vinaenda sawa na mteja anakiamini ninachokifanya. Na anakiamini vipi? Maana yake lazima apate kile ninachomwahidi kwamba nitampatia. Yeah.
Umezungumzia swala zima la hati. Ni kwa namna gani sasa mnashirikiana na Wizara ya Nyumba, Maendeleo ya Makazi ili kuepusha, sababu tumeshuhudia sasa hivi migogoro mingi ikiwa hasa kwenye ardhi, ni sehemu nyeti na watu wengi wakishupalia shingo, wakitolea macho. Ni namna gani mnaleta ushirikiano kuhakikisha sintofahamu hizo zinaondoka ndani ya wateja, lakini pia kuhakikisha kwamba kampuni inabaki kuwa na jina safi?
Asante. Kwanza kwenye ununuaji wa ardhi, kitu cha kwanza lazima ukague eneo kabla hujalinunua. Utakagua vipi? Kwanza utaenda kwa majirani wa lile eneo ambalo unataka kununua. Pili, utatuma wanasheria wako waende wakaliangalie kama ni sahihi, siku tofauti tofauti. Baada ya hapo utalilipia na vikao vitakalika. Kwa mfano kama kikao cha ODC. Kikao cha ODC kinakaliwa baada ya kununua, unataka kupima sasa. Kwa hiyo kitahusishwa majirani, kinahusishwa viongozi wa serikali za mtaa, kinahusishwa na au viongozi wa serikalini. Kwa hiyo kama jirani akisema lile eneo sio la huyu mtu ambaye mimi ameniuzia, pale pale nagairisha utaratibu mzima wa malipo, utaratibu mzima wa upimaji, ili kuhakikisha lile eneo ambalo unapima liko sahihi. Na wizara inapotoa hati, yani inahakikisha ile hati inayotoa haina mgogoro, kwa sababu ikiwa na mgogoro baadaye italeta usumbufu mkubwa kwenye kubadilisha swala la hati. Kwa hiyo huku chini kuna mifumo mizuri ambayo serikali imetuwekea mpaka kufikia hatua ya sisi kutoa hati, na tunaamini mpaka ije itokee hiyo changamoto, manake hapana. Zamani ndio yalikuwa hayo mambo kwa sababu mifumo haikuwa sawa, lakini kwa sasa hivi kwa kweli hapana, kwa sababu wale watu ambao wanakaa kikao ni binadamu, wanaona kabisa ili eneo sio sawa, haruhusiwi huyu mtu kulichukua. Kwa hiyo hawawezi kuruhusu wewe ulichukua hilo eneo, kwa sababu mwisho wa siku ikitokea changamoto wale watawajibishwa. Kwa hiyo kuwajibishwa serikali za mtaa sijui na nani, wanaona ni shida kidogo na kuondolewa kwenye madaraka. Kwa hiyo hili hizo misunderstandings zisitokee, ni lazima wafanye vitu kwa haki na viwe sawa. Kwa hiyo tunaamini kwa sasa hivi migogoro mingi itapungua, kama mnavyoona migogoro mingi sasa hivi imeshuka tofauti na zamani. Kwa hiyo tunaamini kitu tunachokifanya kiko sahihi kwa sababu tunafuata sheria zote za upimaji. Yes.
Stamo Properties inachukua ardhi, inainunua wao kama wao wanajimilikisha, kisha ndio wanaanza kuuzia wateja, au Stamo Properties anasimama kama mtu kati kwamba yeye anakutanisha mteja na mradi uliopo?
Hapana. Sisi tunanunua ardhi, tunapima wenyewe, tunakagua na tunauza. Lakini ikitokea kampuni changa inakuja kukuomba iuze miradi yako, maana kampuni changa zinaenda sehemu ambazo zinaamini zinafanya vizuri, si ndio? Ili zisiingie kwenye migogoro hiyo. Kwa hiyo ikitokea kampuni changa anataka kuuza miradi yetu, tunawapa misimamo yetu. Ikitokea sisi labda tunahitaji yani kampuni nyingine inahitaji iunganike na sisi tufanye, ingawa sasa hatufanyi, lakini kuna mipango tunawawekea au mikataba tunajaza ambayo haitoleta matatizo kwetu na kwao. Ila mimi sio mtu kati. Yes.
Kuna swala zima la mashamba ambayo pia naona ni sehemu ya kazi zenu. Mnapomuuzia mteja shamba, mnamwachia sasa, yani kwamba mimi nimenunua shamba kutoka kwenu, shamba hilo ninahakikishiwa vipi kwamba linaenda kuwa bora? Yani kwamba ni kiasi gani muhakikishie mteja kwamba hichi ulichokichukua si shamba tupu, ni shamba lenye rutuba, yani ni shamba ambalo nyinyi wenyewe mmejihakikishia linafaa kwa kilimo. Na je, mnawapa na ushauri au ni yeye ameshanunua shamba, nyinyi mnasimama kama Stamo, mkishauza mmeuza, hamna masuala ya kumwambia kwamba hapa tunaweza ukafanya biashara hii, ukalima kilimo hichi na kuendelea? Ni kwa namna gani mteja anaweza akapata kitu cha ziada baada ya kununua shamba hilo? Kuna ushauri, kuna maelekezo, kuna nini ambacho mnaweza mkaofa?
Hilo lazima. Kwanza mteja yoyote ambaye anakuja kwetu hawezi kununua tu akatoka huko amekurupuka nataka shamba kama asipokuwa na malengo ya hicho kitu ambacho anakihitaji. Kwanza anakupigia simu, anaanza kukuambia labda nataka shamba, nataka nilime kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo kutokana na kitu alichokuambia unamwambia hiki unaweza ukanunua sehemu fulani na mazao yako yakastawi in case of shamba. Lakini kama kiwanja pia hivyo hivyo, akisema nataka labda kiwanja ambacho nitajenga sasa hivi, unampa bei na sehemu kilipo. Nataka kwa ajili ya kuwekeza, unampa bei na sehemu kilipo. Nataka kwa ajili ya mambo ya industry area, commercial, unamuelekeza sehemu halisi na anaenda kuangalia, baadaye ananunua. Kwa hiyo wateja wao wakifika wanafika na proposal zao. Hawafiki tu hawakurupuki, sio kwamba ni hivyo kwamba hawana ufahamu na kitu. Wanakuwa wameshafahamu, na kama unavyojua sasa hivi utandawazi ni mkubwa. Kwa hiyo kila mtu anajua ardhi ni nini na anajua akichukua ardhi anataka afanye kitu gani. Kwa hiyo from there unaanza kumuuzia mteja kutokana na kitu ambacho anakihitaji. Lakini kuna mtu mwingine yani Anaweza akafika akawa anataka hivi hivi, anataka ardhi ambayo labda anataka kulima matikiti, ukamuelezea labda upande huu ambao unahitaji matikiti hayawezi kuwa yes. Lakini yeye anaforce apate upande ule kwa sababu alimuona rafiki yake mwaka jana alilima na akapata rutuba nzuri na akapata mazao mazuri na akashindwa kujua kwamba alitumia kitu gani. So mtu kama huyo ukimpa elimu, ukiona elimu uliyompa haijamfaa, unamuuzia kile kitu ambacho anakihitaji. Baadaye akija kucomplain ndio utaanza kumwambia kwamba 1 2 3 4 5. Nilikwambia 1 2 3 4 5, lakini kabla hujauza lazima umpe mtu hasara na faida za hicho kitu ambacho unamuuzia akiwa na mitazamo yake. Yes.
Mimi kama mimi nimesomea uandishi na ninadumu kwenye uandishi. Mtu anaweza akakutizama akasema ufahamu huu wa masuala ya viwanja unaupata wapi kiasi kwamba labda elimu yako inaweza kuwa viendani? Ni kwa namna gani umeweza kumatch elimu yako na kazi unayofanya ambayo inaweza kumfanya mteja aamini kweli ni sahihi kwamba kama ni biashara huyu amesomea masuala ya biashara, lakini au ana kipaji cha biashara. Kwa namna hiyo tunaweza kusema huo muktadha kwako wewe una apply vipi?
Kwa swali hilo, watu wengi sana wanafanya biashara kwa sababu ya uzoefu, sawa, au experience aliyopata sehemu nyingine. Na ndio maana hata ukiwa unaenda kuajiriwa, unaweza ukawa mwandishi wa habari lakini ukaajiriwa uwe sales. Sawa? Lakini pia kwa mfano kama mimi nimesoma usimamizi wa biashara. Haviendani sana na ardhi, lakini mimi ni msimamizi wa biashara. Nitahakikisha ile biashara inasimama kwa namna moja au nyingine, in any means biashara yangu lazima isimame. Kwa hiyo nitaangalia hasara ninazozipata, natakiwa nifanye nini, nifiti wapi, niondokane na hichi ili niende juu. Hapa sijapajua, natakiwa nimuone nani, ni fight vipi mpaka hichi kitu ambacho kinaniumiza kikae kwenye mstari. Kwa hiyo huko nyuma nilishafanya hizi biashara, nilishaajiriwa kwenye haya mambo ya viwanja, ingawa sikuwa na idea kubwa, lakini wakati naanza kwa kweli sikuwa na idea. Lakini unapopata challenge ndio unajua jinsi ya kuitatua na baadaye uweze kuikubali ikifika. Kwa hiyo kwa mimi naona kama uzoefu wangu nilioupata huko nyuma ndio umenifanya mpaka nimefikia hatua hii na niko kwenye level hii. Sasa hivi mtu akija akiniuliza, hata nikimwambia mimi nimesoma UDSM, nimesomea mambo ya ardhi, anaweza kuniamini. Kwa sababu mimi nitakachomuelezea mimi na atakachomuelezea mtu ambaye amesoma UDSM ni the same thing. Sawa? Kwa hiyo mimi najibu kwa experience na huyu mwingine anajibu kama elimu, na inawezekana mimi nikamshinda zaidi kwa sababu mimi nime practice tayari. Yeye amesoma darasani. Yes.
Kumekuwa na dhana kwamba kumiliki ardhi ni kitu kigumu. Kwa namna gani unamwezesha mtu aweze kumiliki? Kama mimi hapa nina mtaji, nina fedha ndogo, lakini nahitaji kuchukua ardhi kutoka kwa Stamo Properties. Wao wanachukua cash moja kwa moja au Stamo wao kuna utaratibu ambao wanamwekea mteja ili aweze kumiliki ardhi?
Sisi tunachukua cash na installment. Nikiwa na maana sisi tuna face vikundi, tuna face wajasiriamali wadogo wadogo, tuna face wafanyabiashara wakubwa, tuna face na wa size ya kati. Yaani kwa kifupi tuna face watu wote Tanzania nzima. Labda mtu tu asiamue kumiliki ardhi. Na vianzio inategemea na sehemu. Tukikwambia sehemu fulani, kianzio unaweza ukaanza na hiki. Na mwingine anaweza kuambia iko sina na kiasi hiki, huwezi kumwacha. Utamwambia ukianza na hicho ili umiliki ardhi, kwa sababu sisi lengo letu kubwa sio kupoteza wateja. Lengo ni kuwini kila mteja ambaye tunampata. Yes, kwa hiyo tunahakikisha kila mtu ambaye anatufikia, yani anayetujua sisi, amemiliki ardhi. Na hiyo nafanya pia mpaka kwa wafanyakazi. Yaani hawa wafanyakazi wote nawaambia kila mtu ahakikisha amemiliki ardhi, anaondoka hapa awe anajua kabisa mimi tayari hapa na eneo.
Kuna swala zima la nyumba nadhani nilikuwa sijaligusia. Nyumba zenu ni zile ambazo ni ready made, yani kwamba tayari zimeshatengenezwa, nyie mnasimama tu kuziuza kwa mteja, au pia kuna mradi ambao ndani ya Stamo Properties mnajenga nyumba alafu kisha ndo mnaziuza kwa wateja kama ilivyo kwa shirika la nyumba la taifa?
Kwa mimi bado kwa kweli sijafikia hizo level, ila mimi kwa mfano naweza nikauzia kikundi, kikundi kikatamani kujenga na mimi. Kwa hiyo mimi nina macontractor na kila aina ya watu hapa nilipo. Kwa hiyo tunaangalia thamani ya sehemu ile, fundi atatuambia kiasi gani, na mimi naambia wateja labda mwanze na kiasi hiki, fundi anaendelea kujenga mpaka nyinyi mkimaliza, fundi anafikia hatua fulani. Lakini mimi kama nijenge nyumba afu kama zile housing estate, Bado kwa kweli sina huo mtaji. Labda watu watakaponisikia wanaweza kunipigia simu wakanipa mtaji. Yeah.
Kuna mtu ambaye pia naye sasa hivi anatizama kupitia Jitambueforums TV anajiuliza, japo huwezi ukasema siri ya biashara yako ni inabaki kuwa kwako, lakini nafanyaje mimi niweze kufika kama ni sales director hapa wa kampuni ya Stamo? Nafanya vipi? Kwa sababu unaweza kuta kuna vijana wengi wanadhani kwamba elimu yake ndiyo inaweza kumfikisha popote, lakini pia kuna swala zima umeongelea la uzoefu nje kabisa na kile ulichosomea. Huyo anafanya vipi? Nini afuate? Misingi ipi ya kujiwekea aweze kusimama? Tena saa nyingine kwa kama mtoto wa kike ambapo unakutana na vishawishi vingi, anaweza vipi sasa yeye mwenyewe kusimama na kuweza kufanya vitu na vikaonekana?
Yes, kwanza nielezee kitu kimoja. CEO ni yeyote yule ambaye ameanzisha biashara yake, hata iwe ya maandazi. Kuna watu wengi hawataki kujaribu kufanya kitu au hawataki kufanya kwa sababu wanaona wataonekanaje. Mimi zamani wakati naanza hizi nani nilikuwa pia sipendi. Yaani mtu aniite dalali, yani sipendi. Yaani unajua neno dalali ni neno fulani vibaya sana kwa Kiswahili. Lakini kwa Kiingereza sales agent ni neno zuri sana. Muda mwingine hata nikiwa kwenye status zangu au nikiwa kwenye vikao, najaribu kuongea na watu, jamani, hivi kwa nini tusitafute Kiswahili kizuri cha sisi kuitana. Nikaongelea pia neno wateja, yani ukimwambia mtu mteja wangu njoo, mteja. Yani ni Kiswahili ukikiangalia ni Kiswahili fulani ambacho bado hakiko kizuri sana. Hivi kwa nini tusitafute Kiswahili kizuri ambacho kitawafanya watu wajisikie wako vizuri? Lakini ukisema mteja kwa Kiingereza unasemaje? Yes, unasema customer, unasema client. Yani ni jina fulani zito ambalo yani mtu akiitwa anajiona okay, yes, mimi ni mfalme. Au labda hao wateja tuwaite wafalme. Yani sijajua bado tutatumia njia gani kuwaita hao wateja wetu. Lakini ukitaka kujaribu kitu au kuanza kitu, uanze na wazo lako linachokutuma. Mfano, una 500, unauza karanga. Una 50,000, unauza kahawa. Watu wanatembea na makahawa yao. Unachukua vijana wako huko kijijini wawili, wanatembeza kahawa. Una 100,000, yani unatafuta kile ambacho kitakuzalishia hata 200 au 300. Kwa mfano mimi nikija kusema nimeanza na kiasi kidogo sana, mtu hawezi kuamini. Mimi nimeanza kwanza wakati nafungua, nilifungua hii kampuni kwa hasira. Kwa sababu nilikuwa sina cha kufanya. Na nikasema siwezi kuajiriwa tena. Sitaki kufanya chochote, sitaki kitu chochote kile. Nataka nisimame mimi kama mimi. Lakini ndio sikuanza hata na mtaji. Mtu ukimueleza hawezi kukuamini. Baadaye nimekuwa mtu mkubwa, lakini nilisimamia kile ninachokiamini. Kwa hiyo kwa kijana mdogo kuwa CEO ni kitu cha kawaida. Auze chai. Ukiwa na 50,000 uza chai, ukiwa na 100,000 jaribu kutafuta mitaji inayolingana na kipato ulichokuwa nacho. Lakini sasa kwa sisi wa Tanzania au wanawake wa dada ni ngumu sana mtu kujitambua. 100,000 atasema labda niende nikatumia, yani anaona ni kitu ambacho sio sahihi. Lakini kwa akili za kawaida ukija uki-approximate ile hela inakuzalishia kitu kikubwa sana. Yaani kijana yeyote anatakiwa ajue 50 ni hela kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Ila sema tu ndo hatuwezi, hatuna mawazo yale ya kusema hii 50 tuifanyie kitu gani ili kizae. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ma CEO wajao, wanatakiwa wapambane kwa namna kubwa zaidi kuhakikisha kile kiasi ambacho wanacho wasikitumie, yani wasikifanyie vitu vibaya. Wanatakiwa wakiwekeze ili kiwasaidie baadaye.
Miradi mingi imedumu sana nyanda za pwani. Kwa nini nyanda ya pwani na si katika nyanda nyingine Stamo Properties na wakawekeza nguvu zao?
Mimi ninauza Kigamboni. Kigamboni kwa nini nauza? Kwanza nilisikia kuna fursa kubwa sana kule Kigamboni. Zimetangazwa na serikali, kuna viwanda kule vinajengwa 3,000. Nikawa na tafakari kwenye kila kiwanda kinaingiza watu 900 ndani. Na viwanda vinajengwa Kisarawe tu. Kwa hiyo nika approximate kutoka Kisarawe tu watu hawawezi kuishi Gongo la Mboto. Watu wataishi Mwasonga, wengine wataishi Buyuni, wengine wataishi Kimbiji, wengine wataishi Dege. Kwa hiyo wataishi kuzunguka vile viwanda. Kwa hiyo mimi nikawaza njia nzuri ambayo mimi itanifanya nipate hela kirahisi ni kuuza wapi? Kigamboni. Na vingine watu wengine wanapenda beach plot. Na sehemu hizi za ukanda wa maji watu wanapenda kukaa. Kwa hiyo nimeangalia upande huo, nikaona upande huu utaniletea fursa kubwa na nikileta mradi huwezi kukaa hata mwezi mmoja.
Ndio maana nikaamua nianze kuuza Kigamboni kwa sababu ya fursa ambazo ziko kule. Yes.
Kwa mtazamaji anayekutazama kwa sasa, anaweza akajiuliza kwa kianzio gani ninaweza nikamiliki kiwanja kutoka Stamo Properties,
Kwenye kianzio inategemea. Sisi tunaanza na 40% ya bei ya kiwanja utakachochukua. Kwa Buyuni ndo tunauzaga bei rahisi. Sio chini ya milioni 2.5, milioni 3 na Mwasonga. Lakini hizo sehemu nyingine unaweza kuanza na milioni 12, 10 na ngapi, inategemea. Ila hizo sehemu nyingine 40%, mtu mwingine anaweza kuanza na milioni 1,300,000, anaanza na 900,000, anaanza na, inategemea kama akitaka kulipa kwa flat rate au kwa down payment au anachokitaka mwenyewe kufanya. Kwa hiyo lakini kianzio kidogo kabisa ni unaweza kuanza na milioni 1,300,000.
ambapo kiwanja hicho kinakuwa na square mita zipi? Kiwanja kidogo cha bei hizo ambazo umezitaja za kuanzia kinaweza kuwa angalau kina square mita ngapi na nitosha mimi kujenga kibanda changu na kujisitiri?
Mimi nauza viwanja vinavyoanzia square mita 500 ndo navyouza. Na square mita 500 ni sawa na 20 kwa 25. Yaani kwa ukubwa huo, kwa sababu serikali tayari ilishatangaza kwamba viwanja vidogo havihitajiki kwa sababu ya mipango mikakati itakayoweka ili maafa yasitokee. Unajua nyumba zikiwa zimebanana sana ikitokea mvua, maji hayana sehemu ya kwenda. Nyumba zikiwa zimebanana sana ikitokea mlipuko wa umeme na nini, nyumba nyingi zinaathiriwa. Kwa hiyo tukashauriwa kwamba upimaji wa viwanja ulinganike kwa level hizo ambazo wao wanazihitaji. Kwa mimi napima kiwanja kwa square mita 500 na mteja atajenga nyumba ya vyumba 3 mpaka 4. Atakuwa na parking ya gari, ataweka wenyewe wanaita fence, mimi naita uzio. Uzio, na atakuwa na sehemu kubwa sana kule ndani. Na hicho kiwanja cha 20 kwa 25 ni kikubwa sana tu.
Ninawafikiaje Stamo Properties kwa eneo waliopo, ofisi zao, lakini pia kuhakikisha kwamba anawapata kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia namba za simu, sababu sasa hivi dunia ipo kiganjani.
Asante. Stamo Properties tunapatikana Makumbusho, Dar es Salaam, jengo la Dem Plaza, floor namba 11. Yaani hii ni toka naanza kufungua ofisi sijawahi kuhama. Niko hapa na lengo la kuwa hapa ni kuaminisha wateja kwamba hatuondoki, tuko hapa. Kwa maana ukihama pia ni dalili za kumchosha mteja. Hawa vipi, mbona walikuwa pale wameenda huko, wana shida gani? Hawa wanataka kufanya kitu gani? Sasa sisi tunaaminisha wateja tutaendelea kuwa hapa, tutaishi hapa na tutafanya shughuli zetu hapa mpaka Stamo sijui nisemeje, ila mpaka Stamo itakofikia tutakuwa hapa. Yes.